Kwa hawa askari wetu, kila mmoja tumemzawadia cheti na shilingi 150,000. Ni zawadi ndogo, lakini kwa lengo la kubusti morali, tunaamini wakitoka watatambua kwamba tulibaini kile ambacho wamekifanya kwa mwaka uliopita. Lakini pia hatukutoa tu zawadi, tuliadhibu pia wale waliofanya vibaya. Kuna kitu tunakiita carrot and stick, kwa maana kwamba yule aliyefanya vizuri basi anapata carrot, lakini yule aliyefanya vibaya na yeye anakutana na stick. Kwa hiyo ukiondoa hawa uliowapa vyeti na zawadi, pia wako wale ambao walichukuliwa hatua za kinidhamu kwa maana ya kuadhibiwa. Jumla ya askari wa vyeo mbalimbali wapatao 31 walishtakiwa kijeshi, watatu kati yao walifukuzwa kazi, wengine walipewa adhabu mbalimbali. Lakini pia tuna maofisa ambao mamlaka zao kwa kuwa haziko kwetu, ziko kwa mkuu wa jeshi. Taratibu nyingine zinaendelea kwa wale waliokengeuka. Kwa hiyo tunakwenda na yote mawili, tunapongeza wale waliofanya vizuri, lakini pia tunaadhibu wale ambao walitoka nje ya reli. Lengo ni kutengeneza jeshi lenye nidhamu linalofanya kazi kwa weledi, ili tuweze kupunguza au kuondokana kabisa na malalamiko yasiyo na msingi kwenye jamii ambayo tunaihudumia. Kwa ujumla mkoa wetu umeendelea kuwa salama, hatuna changamoto kubwa. Tuna changamoto ya makosa madogo madogo ambayo bado hayajawezi tuseme yameweza kuathiri shughuli za kiuchumi, shughuli za uzalishaji kwa wakazi wa mkoa wetu. Kwa mkoa kwa mwaka jana kwa mfano, ningependa nijikite hasa kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni ubakaji na eneo la pili ni mauaji. Haya ndiyo makosa sugu ambayo yanatupa shida hasa hasa kwenye mkoa huu. Mauaji ni kikwazo kikubwa, lakini hivi sasa yameibuka makosa yanayohusiana na ubakaji, hasa hasa ubakaji wa watoto wachanga. Kwenye hili tumeweka nguvu kubwa sana. Mwanzo ilikuwa tunakimbizana kuwaelimisha jamii ili tuondokane na mauaji, tuone namna gani tunaweza tukapambana kushusha hiyo data ambazo zilikuwepo, kwa sababu kwa miaka karibu 3 mfululizo mkoa wa Kagera ulikuwa unaongoza kwa mauaji. Lakini naomba ni kupe taarifa njema kwa sasa kwamba angalau tumeanza kushuka. Sisi sio mkoa unaongoza tena kwa mauaji, hatujashuka sana, tunacheza nafasi ya pili, ya tatu, ya pili, ya tatu, lakini angalau kuna indicator inayoonyesha kwamba tunaweza tukafika mahali pazuri. Kwa mwaka jana kulikuwa na pungufu ya watu 15 waliouawa ukilinganisha na mwaka uliotangulia. Na kwa kifupi, kwenye kesi za mauaji kwa mwaka jana jumla ya watu 9 walihukumiwa kunyongwa, jumla ya watu 10 walihukumiwa kifungo cha maisha, watu 139 walifungwa kifungo cha nje. Kati ya hao wanawake 136 wanaume walihukumiwa kifungo cha nje, lakini pia na wanawake 6 nao walihukumiwa kifungo cha nje. Jumla ya washtakiwa 81 walifungwa kati ya mwaka mmoja mpaka miaka 15. Kwa upande wa ubakaji, washtakiwa 9 walifungwa maisha, washtakiwa 98 walifungwa miaka 30 na washtakiwa 8 walifungwa kati ya miaka 30 mpaka miaka 45.
Lakini pia tulikuwa na washtakiwa wanne waliohukumiwa miaka 84 kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Nimeona nigusie hili kwa sababu hili ndio eneo ambalo katika hali ya kawaida kwa sasa limekuwa kero kubwa mno. Mheshimiwa, tunaendelea kutoa elimu ili angalau watu waelewe, huenda wanaweza wakajiepusha na haya. Tunaamini kwamba wanapoelewa yawezekana wakaamua kuachana na kile. Pamoja na kufunga au kufanya hawa washtakiwa wakatiwa hatiani wanapofika mahakamani, tulikubaliana kwamba liende sambamba na utoaji elimu. Hivi sasa tuna askari wa kata kwenye kila kata zote zilizoko kwenye mkoa huu, na lengo ni kupeleka elimu ifike zaidi mpaka kwa wananchi walioko kule chini. Hili kwenye upande wa mauaji limeanza kuonyesha indiketa nzuri, na tunadhani tunakokwenda hali itakuwa nzuri zaidi. Lakini kwa upande wa ubakaji kwa sasa tumehamishia nguvu kubwa nako huko, tumeyaondoa madawati yetu yanayoshughulikia shughuli za matatizo ya kijinsia, badala ya kukaa ofisini wasubiri watu waje na wenyewe watoke. Kwa hiyo kwa sasa wanafanya mikutano mingi kwa kuwashirikisha pia hawa wakaguzi wa kata walioko kwenye kata, lengo likiwa ni kuhakikisha tunapunguza kwa kiasi kikubwa, kama sio kukomesha kabisa. Wilaya ambazo kwa mkoa wetu kidogo bado ni changamoto kwa matukio ya ubakaji, kwanza ni wilaya ya Kyerwa, ni wilaya ya Karagwe ikifuatiwa na wilaya ya Kyerwa na hatimaye wilaya ya Bukoba, kwa maana ya Bukoba manispaa na Bukoba vijijini. Wilaya ya Kyerwa, Karasole, wilaya ya Karagwe ina ubakaji ambao umeanza kuleta alamu ambayo sio nzuri, kwa sababu wengi wa wanaofanyiwa matukio haya ni watoto wadogo, na katika hawa pia wengi wa waliofungwa kwenye hii orodha niliyoitaja wanatoka wilaya ya Karagwe. Sasa mwanzoni tulikuwa tunapambana na mimba za utotoni, sasa limeongezeka tena hili ambayo ni baya zaidi. Jitu la miaka 45, miaka 40 inaenda kukangilia katoto ka miaka 3, ka miaka 4. Hili jambo si jema sana. Kwa hiyo tumelazimika kuongeza nguvu kubwa sana huko ili nako tuweze kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio makubwa na hatimaye watu wakaondoka kwenye hilo walilokuwa wakilifanya. Ninaamini mwakani utakapokuja kwenye shughuli ya aina hii tutakupa taarifa ambayo itakuwa na tofauti kubwa sana ukilinganisha na hali ya sasa.